Karibu ndani ya Info Sports ya Rick Media. Kwa mara ya kwanza leo na kuletea makala ya kisoka inaitwa The Miracle of Istanbul, kwa Kiswahili miujiza ya Istanbul. Istanbul ni moja kati ya majiji maarufu nchini Uturuki, na kama ukipata nafasi kufika Uturuki mjini Istanbul na kutamka The Miracle of Istanbul, hapa na shaka kila mtu atafahamu unazungumzia moja kati ya fainali za kisoka unforgettable. Fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya almaarufu kama UEFA Champions League, fainali iliyokutanisha miamba ya soka AC Milan ya Italy na Liverpool ya England. Na kwa nini basi fainali hii imekuwa unforgettable na hata kupachikwa jina la The Miracle of Istanbul? Nikukumbusha kusubscribe chaneli hii na kutufollow Instagram, na huko Instagram tunapatikana kwa jina la Rick Media TZ. Fainali hii ilichezwa Mei 25 mwaka 2005 ndani ya Ataturk Olympic Stadium, refali akiwa ni Muhispania Manuel Mejuto Gonzalez, fainali ikihudhuriwa na watazamaji zaidi ya 69,000. Timu zote mbili kabla hazijafika fainali zilikutana na vizingiti vingi. Kwa upande wa Liverpool akimaliza nafasi ya pili kwenye group stage akiongozwa na AC Monaco, then Liverpool anakuja kumpiga Bayer Leverkusen, Juventus na Chelsea, ndipo anatua katika hatua ya fainali. Na kwa upande wa AC Milan, yeye anamaliza nafasi ya juu katika hatua ya group stage akimtangulia FC Barcelona, kisha anakutana na Manchester United, Inter Milan na PSV, ndipo anafika hatua ya fainali. Kikosi cha AC Milan ya Italy, golikipa alikuwa ni Dida akisaidiwa na walinzi Paolo Maldini, Andres Nesta, Jaap Stam na Cafu. Na kwa upande wa kati yuko mtakatifu Andrea Pirlo, Ricardo Kaka, Seedorf na Gennaro Gattuso. Na kwa upande wa washambuliaji Hernan Crespo akisaidiana vizuri na Andriy Shevchenko. Kwa upande wa Liverpool, golikipa alikuwa ni Dudek akisaidiana na walinzi kama Finnan, Jamie Carragher, Hyypiä na Traore. Na kwa upande wa kati Xabi Alonso anasaidiana vizuri na the captain Mr Liverpool Steven Gerrard. Na kwa upande wa wings yupo Ruiz na Luis Garcia, na kwa upande wa mbele Barros anasaidiana vizuri na Kewell. Kila mtu aliamini AC Milan wanaenda kutoa ndoo yao ya saba. Hakuna alikuwa na shaka na hilo. Ilikuwa ni timu tishio sana duniani kwa wakati huo chini ya Muitaliano Carlo Ancelotti. Maajabu pekee ya dunia ni mashabiki wa Liverpool waliosafiri umbali mrefu hadi kufika Istanbul. Kila mtu duniani anawashangaa, wanaenda kufanya nini hawa mbele ya Rossoneri? Uwatazamapo Milan wana ukuta wa Alessandro Nesta na pacha wake Paolo Maldini, usimsahau Cafu na Jaap Stam. Kikosini yupo Ricardo Kaka, Andrea Pirlo, Andriy Shevchenko pamoja na Gennaro Gattuso. Hakika ilikuwa ni timu tishio sana. Msimu ule Liverpool wanamaliza ligi kwenye nafasi ya 5, waliwavuka Bayer Leverkusen, Juventus na Chelsea kama koni kwenye hatua za mtoano. Kwa upande wa Milan walitoka kuondoa Manchester United, Inter Milan na PSV, kisha wanapiga hodi kibabe katika fainali za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Usiku ule jiji la Istanbul lilikuwa na nyuzi joto 18, ukungu wa asilimia 78 na upepo wa kawaida. Katikati anasimama refa kutoka Spain, Manuel Mejuto Gonzalez kutafasiri sheria 17 za soka. Bundi alianza kulia godini kwa Liverpool mapema tu ndani ya dakika ya kwanza, kitasa Paolo Maldini akiwatanguliza Milan kwa cross nzuri kutoka kwa mtakatifu Andrea Pirlo. Maldini anaweka rekodi ya kuwa mfungaji mkongwe zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Dakika 31, fundi mmoja wa Kiargentina Hernan Crespo anaweka mpira mguuni kwa Pirlo. Pirlo anaweka gozi kwa maestro Ricardo Kaka. Kwa haraka haraka Kaka anaonana na Andriy Shevchenko. Kwa akili kubwa Sheva anaweka mpira kwa njia ya Crespo, ngoma kati walete, Liverpool anakufa 2-2. Dakika ya 44 ni yule yule mtu mbaya Ricardo El Kaka anakimbia chini kwenye counter, kisha anaonana na Hernan Crespo ambaye anaweka tena kambani. Mashabiki wa Liverpool wanashika vichwa, kila mtu anaamini imeisha. Wanaenda mapumziko, Liverpool wapo nyuma mabao 3-0. Mzee mmoja shabiki sugu wa Liverpool alinyanyuka na kutoka uwanjani, akasogea hadi pub iliyokuwa jirani, akaagiza glasi ya whisky kupooza koo lake lililokuwa linaungua moto, kisha anawasha sigara kutuliza mapafu yake yaliyokuwa yakiumia kwa kukosa hewa. Anapomaliza anashika njia na kurudi uwanjani.
Aliendea siti yake kisha akanyanyua mikono yake juu na kuishusha chini, akarudia tena mara ya pili na ya tatu, kisha jirani yake wa kulia na kushoto wakamfuata. Dakika mbili mbele jukwaa zima lilimfuata. Taratibu akaanzisha goma la Fields of Anfield Road. Hapo ndipo mashabiki wa Liverpool waliovaa ule ukichaa wao halisi, wakaimba kwa hisia kali sana hadi Waturuki na ukichaa wao waliwashangaa. Yani mpo nyuma 3-0 halafu mnaimba hivi? Kule chumbani Rafael Benitez alimaliza kutoa maelekezo kisha anamwachia Steven Gerrard amalize kabla hajarudi kipindi cha pili. Kapteni Steven Gerrard anasimama katikati ya chumba akisema, hapa sizungumzi kama kapteni bali nazungumza kama shabiki wa kutupa wa Liverpool. Mnawasikia hawa wanapiga hizo kelele, wamesafiri kwa umbali mrefu hadi kufika hapa, wamechoka, hawajala toka jana, tumefungwa 3 lakini bado hawajakata tamaa. Hao ndio Liverpool. Twendeni tukalipe imani yao kwetu, hata ikibidi tuache miguu yetu uwanjani. Sisi ndio Liverpool, tunaweza. Waliporejea kipindi cha pili, Rafael Benitez anafanya mabadiliko, anamtoa Steven Finnan na kumwingiza Dietmar Hamann. Liverpool wakatoka kwenye 4-4-1-1 na kuingia 3-5-2. Hapo ndipo balaa lilipoanza. Kumbuka kule jukwani goma la Fields of Anfield Road linaendelea kuungurumishwa. Hapo ndani anatajwa Mr. Liverpool Bill Shankly na masikitiko yake ya kifo chake. Anatajwa Bob Paisley na maajabu ya Roma ya mwaka 1977. Anatajwa Kenny Dalglish na heshima yake. Inapofika hapo haiwi soka tena bali mapambano ya uhai na kifo. Kila mchezaji wa Liverpool anakuwa radhi kupasuka kichwa, kutoka macho na kuvunjika miguu kwa ajili ya Liverpool. Hisia zinakuwa kali sana. Mnamo dakika ya 54, John Arne Riise anamimina cross inatoa ndani ya box la Milan kukutana na kichwa cha the captain Steven Gerrard kinachoingiza mpira ndani ya wavu AC Milan. Kabla mashabiki wa Liverpool hawajamaliza kushangilia, Hamann anachukua mpira na kuweka square kwa Vladimir Smicer, anamtungua Dida kutokea mbali. Vladimir Smicer anamtungua goalkeeper Dida wa AC Milan kutokea mbali sana, na hiyo ilikuwa ni dakika ya 56. Wakati AC Milan wanajiuliza nini kinatokea, dakika ya 61 Jamie Carragher anachukua mali na kuiweka kwa Milan Baros. Baros anaiona njia ya Steven Gerrard alikuwa anachemka kama anaoshwa na moto wa petroli. Ndipo mtukutu Gennaro Gattuso anamvuta Gerrard na mwamuzi anafunika tuta. Dida anafuta penalty ya Xabi Alonso, ila Alonso anasimama vema na kurudisha tena mpira kambani kuhitimisha zile dakika 6 za miujiza ya Istanbul. Mara ulipigwa mwingi sana, kazi kubwa ya Jerzy Dudek golini na ukuta wa Sami Hyypiä, Jamie Carragher na Jimmy Traore ulifikisha fainali dakika 120. Hiyo ilikuwa dhidi ya AC Milan, aliweka clean sheet 5 kabla ya kufika fainali na Liverpool iliyomaliza ligi katika nafasi ya 5. Ilikuwa ni fainali moja kubwa sana iliyoamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Liverpool walishinda na kuondoka na taji la 5 la Ulaya, yani ligi ya mabingwa barani Ulaya el maarufu kama UEFA Champions League. AC Milan wanabaki wakishangaa Liverpool ilivyofufuka kama zombi na kuwaua kisha kuwanyonya damu zao zote. Hii ni Info Sports ya Rick Media. Nikukumbusha kusubscribe tena channel hii na kutufollow kwenye platform zetu Facebook na Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Charming Charles.